Kwa jina anaitwa Muhsini Mkongo, ni makamu mwenyekiti upande wa biashara TCCIA mkoa wa Mbeya, na tupo kwenye viwanja vya maonesho hapa vya Mbeya City Expo hapa kwenye parking ya jiji mjini kabisa ilipokuwa soko la kuu la zamani. Na mwitikio wa maonesho unaendelea kuwa mzuri ukilinganisha na juzi na jana. Leo watu wameendelea kujitokeza ukizingatia ni weekend na michezo ya watoto ipo, ukiachana na hizo biashara zingine zilizopo hapa. Kwa hiyo wazazi wanakuja na watoto wao kwa ajili ya kuangalia bidhaa na huduma kununua, lakini pia watoto kufurahi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu kidogo wafanyabiashara hawakuwa wengi kama ambavyo tumetarajia, lakini changamoto tu ni moja, ni kwamba TCCIA tumezidi kujipanua kwenye upande wa kuwafikia wananchi, na kwa kipindi kama hichi tuna maonesho TCCIA kwenye mikoa mitatu. Tuna maonesho hapa Mbeya, tuna maonesho Geita, tuna maonesho ambayo yanakaribia kuanza Tanga na Manyara. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wafanyabiashara ambao wajasiriamali walikuwa mwaka jana hapa ambao tulifanya katikati ya mwezi na sasa tumefanya mwishoni mwa mwezi, wengine wameenda katika hiyo mikoa mingine, na kitu ambacho ni kitu kizuri kwamba mwaka jana alikuja kuhudumia soko la Mbeya na mwaka huu ameenda kuhudumia soko la Geita pamoja na soko la Manyara na Tanga. Kwa hiyo kwetu sisi bado ni kitu ni sawa, kwa sababu tumepata wafanyabiashara wapya ambao walikuwepo kwenye masoko mengine wamekuja huku. Na wito kwa wadau na washiriki wengine ambao hawakuweza kushiriki mwaka huu na hasa ni watu wa Mbeya hapa, waje kuangalia wenzao wamefanya kitu gani, lakini waje kujifunza, na kwa wakazi wa Mbeya waje kuona bidhaa mpya. Nimeona kuna majiko ambayo wanasema yanachemsha maji haraka kuliko hata gesi, na ni majiko ambayo yanafanya vitu vingi zaidi. Wanasema anafanya mpaka kuchemsha na maziwa, na unaweza ukaacha jikoni na bado asifurumie. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana ya kujifunza, fursa ya kununua, lakini pia na fursa ya kutaka kuona wengine wanafanya kitu gani, hasa kwa wafanyabiashara, ili na wao pia wajitathmini kwamba kama wenzao wamefika hapo walipofika, wao lini watafika. TCCIA bado tunaendelea kuwashukuru wadau pamoja na mkuu wa mkoa na ofisi yake kwa jinsi ambavyo wametupa fursa, lakini wametupa support ya kutosha, na ambao mpaka sasa hivi tuko nao pamoja na karibu kabisa kwa ajili ya kumake sure kwamba haya maonesho yatakuwa yana umuhimu mkubwa kwa Mbeya, lakini yatakuwa yana faida na maendeleo kwa jumla kwa mkoa wa Mbeya.
Naitwa Daktari Niko Malakasuka, ni mwenyeji wa Mbeya, ni mzaliwa wa Mbeya na Kayunga. Shughuli zangu mara nyingi nina pharmacy, nashughulika na duka la madawa na niko Tunduma shughuli zangu, lakini kukaa na kaa Iyunga Mbeya. Nimevutiwa mimi sana na haya maonyesho ya biashara. Kwa kweli ninapenda sana vile vile mambo ya kilimo. Kwa hiyo nimevutiwa sana na vitu vya namna hiyo hapa. Mimi naona watu wengine at least tujaribu kuona haya maonyesho. Kwa kweli tunajifunza vitu vingi ambavyo wakati fulani utakuta huna, lakini ukipita kwenye maonyesho namna hiyo unajifunza vitu fulani fulani kutokana na maonyesho. Kwa mfano hapa kuna masuala ya kilimo, nimeona pale kuna trekta, kuna vitu mbalimbali, kuna gesi hapo, hawa wanywaji wa bia naona nao wanatangaza biashara zao hapa. Natumaini hapa tutajifunza mambo mengi. Asante.
Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.